Na ieleweke hapa, si kwamba bunge hatuna uvumilivu wa kukosolewa. Tunachokataa hapa ni dharau. Kama ni kukosolewa, bunge linakosolewa sana. Waandishi wenyewe mnatukosoa kweli kweli kila kukicha. Lakini hatugombani kwa sababu mtu akikosoa anakujenga, anakupa mawazo yake ili uweze kuyafanyia kazi. Bunge la Tanzania ili la 11 la sasa hivi ni bunge lililosheheni wasomi kuliko bunge jingine lolote toka tupate uhuru. Kama jambo hili si kweli, chukueni CV la bunge la miaka ya 60, miaka ya 70, 80 mpaka leo muone. Watanzania wamekuwa wakichagua watu ambao wanauelewa mkubwa zaidi kwa maana ya kielimu kila uchaguzi unapokuja. Na tukumbuke ndugu zangu waandishi na wananchi kwa ujumla, tunaposema bunge, mle ndani limo karibu baraza zima la mawaziri isipokuwa Mheshimiwa Rais. Mawaziri wote wako mle, manaibu wote wako mle, waziri mkuu yuko mle, na wabunge wengine wote wako mle, naibu spika na spika mwenyewe. Mtu mmoja anakwenda Marekani anasema hilo kundi lote ni la watu madhaifu. Kama mnavyojua, ukweli ni ukweli. Serikali hii ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli imefanya mabadiliko makubwa sana katika upande wa masuala ya matumizi ya fedha za serikali. Sisemi kwamba 100% tayari kila jambo limekamilika, lakini leo hii systems zilizowekwa, processes zilizowekwa, ni vigumu sana kutoatoa hela kirahisi na kutumia vibaya kama ilivyokuwa huko nyuma. Sasa hivi kule Kongo akitaka kulipa pesa yoyote haiwezi kutoka mpaka huku TAMISEMI wawe nao wameangalia na kujiridhisha kusema sasa itoke. Taratibu zimeimarishwa sana. Narudia tena, haimaanishi kwamba mianya yote imezibwa, kwa sababu lazima binadamu wana akili, wanafikiria. Mtu anataka kutumia vibaya anafikiria namna gani ya kuweza kudefeat system zilizopo. Lakini si rahisi hivi sasa kama ilivyokuwa kule nyuma. Leo audit akitaka kukagua Kongwa, anakuja TAMISEMI anapata mavocha yote ya matumizi yote. Anapoenda kule Kongwa anaenda tu kuverify, tofauti na zamani ambapo ilibidi aende kule ndio aanze kutafuta mafaili, aanze kuingia kwenye vumbi na kuangalia nini kiko wapi. Sasa hivi kila kitu kiko katika teknolojia. Mtu akikusanya pesa tu akatoa ile receipt, report iko TRA kila mahali iko report. Kwa hiyo fedha zile lazima ziende serikalini. Kama hazikwenda itajulikana, itaonekana. Kwa hiyo juhudi kubwa sana zimefanyika. Na yote haya ni kwa ushauri wa bunge hili hili, wala si lingine. Na ushauri mwingine tunapata kwa CAG mwenyewe. Mimi nilidhani katika hatua hii ni hatua angalau ya kupongezana kwamba tumepiga hatua. Anakwenda mtu Marekani anasema wenzie ni dhaifu. Wapo watakaojitokeza wa kudai kuwa ofisi ya CAG ni huru na analindwa na katiba kiajira. Hilo ni kweli. Ofisi ya CAG ni huru na analindwa sana kiajira. Lakini wakumbushe watu hao wanaoweza kuwa na malumbano ya kuelekea huko, kwa kwenye katiba yetu hakuna aliye independent bila kuwa na accountability. Hakuna wa kusema mimi niko huru tu, nasema nachotaka, nafanya nachotaka kwa sababu niko huru. Hapana, lazima kila mmoja yuko accountable mahali fulani. Ndio namna katiba ilivyosukwa. Kwa mfano, yeye CAG, nitatumia maneno ya Kiingereza maana nimejaribu kutafuta tafuta napata tabu kidogo. CAG ni responsible na accountable to parliament. Narudia, CAG ni responsible and accountable to parliament. Katika nchi za wenzetu huko, CAG ni ofisa mmojawapo wa bunge, ili apate ule uhuru ule wa kuweza kufanya kazi katika namna ambayo katika nchi zao wameona hivyo.
Na ndio maana yeye kazi zake zote mwisho wa siku ripoti analeta hapa. Hivi unakopeleka ripoti si ndio kuna mabosi wako? Inaelekea CAG wetu hajui anamtumikia nani. Hapa ndio kuna wawakilishi wa wananchi. Wanaletewa ripoti hizi kwa niaba ya wananchi waliolipa kodi zao, kwa sababu ilikwishasemwa huko nyuma kwa wenzetu, no taxation without representation. Sasa hapa ndio kuna representation ya matumizi ya taxes za watu. Alafu wewe anaongea kitu gani huyu bwana? Kwamba CAG ni independent ni kweli, narudia. Yaani kwa maneno mengine, independence yake, yuko huru from the entity that is being audited. Sio yuko huru kama anavyodhani. Kama anakukagua wewe wakati huo, yeye yuko independent, wewe huna pressure, yani huna mamlaka wa kumuelekeza na kumwamrisha kwamba sijui nini anapokukagua wewe. Kwa hiyo anapoikagua serikali, serikali haiwezi kumbana kwa kumpa maagizo ya ajabu ajabu na kadhalika ili asitekeleze wajibu wake. Bunge limetimiza wajibu wake. Achievement za bunge hili tutazitoa hapo mbeleni, ni nyingi sana. Ningesema nichukue muda huu kuanza kuelezea katika muda wa miaka hii mitatu tumefanya mambo gani. Tumefanya mambo mengi. Wako wenye juhudi za kujaribu kuonyesha kwamba bunge hili halina maana, halijafanya. Hiyo ni siasa ya kawaida. Wako watu wako hivyo, wameumbwa hivyo. Yani wako watu ha appreciate kazi ya mtu mwingine. Wako watu wa namna hiyo. Lakini tumefanya mambo mengi, tumeshauri mabadiliko mengi, nchi iko mahali pazuri zaidi kuliko tunakotoka. Mchango wa bunge ni mkubwa sana. Tutafika mahali tutatoa ripoti yetu kwa sababu ya muda. Lakini pia tukumbuke bunge halina pingu. Bunge halina polisi, halina migambo. Hatuna waendesha mashtaka sisi. Tuna selo sisi? Au sisi ni mahakama? Wala hatuna viboko vya kuchapa watu. Sisi kazi yetu ni kuishauri serikali na kuisimamia. Lakini tunashauri muhimili kama sisi ambao lazima tuende kwa kuheshimiana. Kazi yetu tukishaifanya tunatoa maoni yetu. Tunatoa maagizo yetu. Tunaiagiza serikali, na wakati mwingine tunamwagiza yeye mwenyewe CAG kwenda kufanya mambo fulani fulani na kutuletea tena ripoti, na tunafanya hivyo. Na tunashukuru kwamba kwa sehemu kubwa serikali imekuwa ikijitahidi kurekebisha maeneo ambayo yana matatizo. Na leo hii hebu jiulizeni nyinyi, labda mniambie leo, hiyo ripoti aliyoleta CAG yenye mambo makubwa ya ajabu ipi? Ipi ina nini ndani yake? Hebu atoke aseme nini hilo alilosema kubwa ambalo wanaliona bunge dhaifu haliwezi kusimamia. Jambo gani? Sweeping statements, professor. Hapana, twende hivyo, ni kudhalilisha tu nchi zetu sisi wenyewe, jambo ambalo si zuri hata kidogo. Na inasikitisha sana kwamba ni vigumu sana kufanya kazi na mtu ambaye anakuona wewe kama taasisi ni dhaifu. Sasa unafanyaje naye kazi mtu wa aina hiyo? Pamoja na kwamba analindwa na katiba, namshauri sana CAG ajitathmini upya. Hatutavumilia hata dakika moja kudharauliwa.
na mtu yoyote, na tunakasirika zaidi dharau hizo ukizifanya nje ya nchi. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 296 ya sheria za Tanzania, na kwa mujibu wa mamlaka nilionayo kama spika, kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza a cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, suala hili nalipeleka katika kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ili waweze kulifanyia kazi na kunishauri, na kwa maana hiyo kulishauri Bunge. Kwa hiyo CAG Profesa Musa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyoitaja ya maadili ya Bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazi ya wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi, hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu. Lakini pia tunatoa wito maalum kwa Mheshimiwa Halima Mdee, na yeye afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 kwa maneno aliyoyasema hivi karibuni kupitia mitandao na picha zake zinaonekana, na mnukuu. Anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye, baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbukwe huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake, lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Nimhakikishie hatujachoka, sisi si dhaifu kama anavyofikiri. Na yeye atokee kwenye kamati, atasikilizwa, atapewa haki yake ya kusikilizwa na tutapata ushauri kutoka huko. Baada ya maelezo hayo, basi ndio nitaka ndugu zangu waandishi habari hii muweze kuipata. Vinginevyo kamati zinaanza kazi zake kuanzia leo, na wiki ijayo karibu kamati zote zitakuwepo, na mengine tutawaarifu kadri siku zinavyoenda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.